Lakini natambua pia kwamba katika maeneo ya vyuo vikuu panahitaji kujengwa msikiti, mahali pa kuabudia, panastahili kujengwa chapo ambapo watu wote watakuwa wanaenda pale. Kwa hiyo Dodoma, spiriti ile ile ya chuo kikuu cha Dar es Salaam ndiyo itaendelea kuwa pale. Ninyi muone tu hapa palivyokuwa pagumu, kwa sababu kila mmoja ana imani yake. Mwingine anajiamini ni nabii, mwingine anasema nabii ni mmoja tu. Sasa ningenyamaza hapa, si mwishowe zingepigwa ngumi hapa. Na ndiyo maana sisi Tanzania tumelelewa katika mazingira hayo na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kuvumiliana. Kwa hiyo uvumilivu huu ambao tumekuwa nao sisi wa Tanzania tuendelee kuujenga. Utalivusha taifa hili, utalifikisha taifa hili mahali pema. Na ndio maana leo kwa kweli nimefurahi sana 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 sana. Ninawashukuru sana ndugu zangu viongozi wa dini, kaendeleeni kuchapa kazi, muamini kwamba serikali iko pamoja na ninyi, na tutajitahidi sana kila mmoja katika tatizo lake, yale tutakayoweza kuyaweza tutayafanya. Najua mara ya kwanza nimekutana na mufti aliniambia mali za Waislamu, pamoja na kwamba walioziuza zile mali ni Waislamu wenyewe, lakini nimekuja mimi nikaambiwa mali za Waislamu zirudishe. Tumejitahidi kwa kutumia sheria, tumeanza kuzirudisha baadhi ya mali, na ndio maana askofu pale Manase ameniambia wapo, iko kwenye bodi, ile bodi na Watanzania. Kwa sababu anaogopa kuubeba mzigo kwamba inawezekana aliyekuwemo kwenye bodi ile ni askofu, na mimi labda ningetoa amri hapa, nenda ukamshike yule askofu kwa uhujumu uchumi wa bilioni 3 point ngapi. Anaogopa. Yule askofu yule mwingine naye anazungumza, tuliwapa shule, ilikuwa shule si ndio? Chuo tukawapa serikali. Aliyefanya hivyo ni nani? Ni askofu. Yuko wapi? Amefariki. Sasa kama marehemu aliguswa kwenye moyo wake na dhamira yake kwamba hii mali inapewa serikali, na marehemu akamaliza akafariki, wewe ambaye sio marehemu, kwa nini unadai? Ili kusudi na wewe ukifariki, akija mwingine ambaye sio marehemu naye airudishe tena serikalini. Ninachotaka kuambia ndugu zangu, vitu hivi, vyuo, hospitali na nini, kiwe serikalini, kiwe kwa Waislamu, kiwe kwa Wakristo, wanaokwenda kusoma mle ni Watanzania. Tukiitoa ile dhana ya umimi ambayo mara nyingi ilitumiwa na shetani, kwa sababu shetani alitaka ukubwa, ndio maana akawahubiri hata wale malaika waliokuwepo kule wakamgomea Mungu. Na shetani huyo huyo kwa kutaka ukubwa ndiye alikwenda mpaka kwenye bustani ya Eden akawahubiri Adamu na Hawa kula tunda walilokuwa wamekatazwa. Ni kwa sababu shetani anataka umimi. Umimi unaweza usilipeleke vizuri taifa hili. Yako madhehebu mbalimbali yanafanya kitu kikubwa tu. Nilienda Kigoma Nguruka, siku napita pale, huyo Elia, sifahamu sasa jina, mchungaji, askofu, ni wanakuitaje baba? Ehe.
Kwa hiyo Baba Mtakatifu jamani, maaskofu mjifunze kuvumilia. Hii ndio Utanzania wetu. Nilimkuta anakabidhi hospitali pale, ameijenga mwenyewe na akakabidhi bure serikalini kwa wananchi. Tukabidi tumchangie vitanda, ametoa. Kwenye hizi hospitali za panapotokea mabishano, kwa mfano kwenye hospitali kwamba mbona nilipojenga hospitali ya taasisi na ninyi mnakuja kujenga, hapo napo ni tatizo. Kwa sababu kwa mtu ambaye anapenda maendeleo kila mahali, ungetaka tu mahospitali yawepo mengi mkompiti. Natoa mfano Ifakara. Ndio maana sikuwainua naibu waziri hapa St. Francis. Gharama zinazotozwa pale ni kubwa mno kuliko kituo cha afya kilichojengwa chini, wakati 92% ya watumishi pale wanalipiwa na serikali. Madaktari waliopo kwenye kituo cha afya, wagonjwa waliotibiwa katika kipindi cha mwezi mmoja ni zaidi ya mara 10 waliotibiwa St. Francis. Sasa wananchi wanachagua, inaweza ikafika mahali hawawezi wakaendelea kwenda kutibiwa mahali ambapo ni very expensive, wakati kuna kituo cha afya ambacho kina occupy watu wengi. Issue itakayotolewa ni kukipromote kile kituo ili wananchi wanyonge maskini wapate huduma. Mfano mwingine ni Bugando Hospital. Unajua najaribu kutoa hii mifano ili tuwe kwenye picture. Hospitali ya Bugando asilimia kubwa, baba askofu uko hapa, inalipiwa na serikali, mishahara na nini and so on. Administration part ndiyo inasimamiwa na kanisa Roman Catholic. Lakini pamekuwa na wizi pale wa ajabu. Madaktari wa pale ilifika wakati fulani wanachangishana hela kumfanizia operation mtu mmoja aliyekuwa amekosa shilingi 3,000. Najaribu kueleza ili kusudi muwe kwenye picture. Kuna skando pale ya fedha zilizokuwa zinatupwa mpaka sister aliyekuwa pale mtunza fedha akaamua kucommit suicide. Na juzi wamekuta amefungua akaunti nyingine ya milioni 100 ambayo walikuwa hawaijui. Najaribu kueleza kwamba sisi si malaika sana. Saa nyingine tusipointi sana point kwa wengine. Kwa hiyo katika hizi mambo ya hospitali, shule, mnaweza mkakuta viongozi ninyi wakubwa huko wa kanisa au misikiti msijue. Wale watumishi wa kule wakawa wanafanya mambo ya ajabu na kupaka matope taasisi. Na ndio maana nilikuwa namwambia mufti hapa, waliouza zile mali zao zile ni Waislamu na wengine walikuwa viongozi wa BAKWATA. Nasema uongo mzee? Kwa hiyo wapo vile vi element. Na ninapozungumza hapa sina maana kwamba natuhumu taasisi, najaribu kutoa mfano. Na ndiyo maana kwenye ishu ya Bugando nawashukuru sana Baraza la Maaskofu, rais wa Baraza la Maaskofu pamoja na wasaidizi wako wameenda wakashughulikia haya mabaya wakayasolve. Kwa hiyo taasisi zetu tunazoziongoza sisi viongozi wa dini tukazisimamie ili zikafanye kazi kulingana na maagizo mnazowapa, ili lengo la taifa na lengo la ninyi viongozi vyote vikawe pamoja kwa ajili ya kumhudumia mwananchi maskini. Nimetoa tu mifano michache hii. Lengo langu si kuwakwaza, ndio maana nimebana sana mifano mingi hapa, kwa sababu sitaki niwakwaze viongozi wa dini. Mnaweza mkanipigia maombi huko na dua huko, na ninyi mnasikilizwa zaidi na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nataka maombi yenu mkapige kule ya kuniombea, ili hata yale mabaya yenu nisiyaseme. Niwe naendelea kuyatunza kwa moyo mpana kwa ajili ya kusukuma gurudumu la maendeleo la Watanzania wote. Ndugu zangu, ninawashukuru sana viongozi, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Sasa karibuni chakula, lakini najua wenzetu Waislamu wanaenda kuomba kwanza kidogo. Ninaomba tuwasubiri wakimaliza, ndipo twende wote kwa pamoja kwenye chakula. Sifahamu ratiba yao ikoje. Mufti, ikoje ratiba? Si mnaenda kidogo kwenye nani? Haya basi tufanye hivyo. Lakini kikubwa ninachotaka kusema, nimeyasikia yote. Ushauri wote nimeubeba, na nimeubeba kwa heshima kubwa, kwa utukufu mkubwa. Ninawapenda sana na Mungu awabariki sana wote.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.